Hivi vilabu vitatu ambavyo vyenyewe vimesajili, unaweza kusema same quality ya wachezaji.
Ya, nafikiri ndicho kikubwa ambacho kipo, kwa sababu ushindi kwa Simba, ushindi kwa Azam leo, ushindi ambao Young Africans pia aliupata jana, inaonyesha ni namna gani hizi timu zote kwa pamoja zinaonekana zimekuwa na nia thabiti kabisa ya kuhakikisha wanakwenda kutoa ubingwa. Lakini kwangu mimi nafikiri najaribu kuwatazama Azam kwa jicho la karibu zaidi, kwa maana ni timu ambayo inawezekana wao hawana presha kubwa sana nyuma yao inayowasukuma sana katika kutafuta ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini ukiwaangalia namna ya ubora wa kikosi chao, namna wanavyocheza, unahisi kabisa kwamba msimu huu kuna dhamira ya dhati kabisa ya kutafuta ubingwa wa ligi ya Tanzania Bara wamekuwa nayo kusema ukweli. Na unajaribu kutazama rekodi zao katika mechi zao za kwanza. Leo ndio kwa mara ya kwanza Azam imeruhusu magoli katika wavu wake tangu msimu umeanza. Leo hii kwa mara ya kwanza David Mapigano ameruhusu magoli na amekuwa ni magoli mawili, na nadhani ni kwa sababu ya aina ya opponent walikuwa wanacheza naye Kagera Sugar. Kagera ni moja kati ya timu bora sana haswa inapokutana na hizi timu ambazo ndio majiant katika soka la Tanzania. Mara kadhaa wamekuwa ni washindani wa kweli, na nadhani pia wao wana faida ya kuwa aina ya uwanja wanaotumia nyumbani, uwanja wa Kaitaba, huwa hauna tofauti kubwa sana na viwanja ambavyo wanacheza katika maeneo mengine. Kwa hiyo namna ya kuapproach mechi katika uwanja wa Kaitaba kwa kocha Mecky Maxime huwa hakuna tofauti kubwa sana na namna ambavyo anakwenda kucheza anapokwenda kwenye uwanja kama Azam Complex, anapokwenda katika uwanja wa Taifa. Kwa hiyo kwa kiasi fulani anapata faida kupitia hali hiyo. Na leo nimeona wamethubutu. Kagera Sugar ni timu ambayo imethubutu, hawakuwa wakicheza kwa kujihami hata kidogo. Ni mechi ambayo ilikuwa ina mpishano ambao kiukweli imetengeneza ladha, na ndio maana tumeweza kushuhudia magoli 6, huku Prince Dube akiwa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa gumzo sana katika ufungaji. Amekuwa akifunga aina zote sasa za magoli, kusema ukweli, anafunga vile ambavyo anahitaji kufunga. Moja ya goli gumu sana alifunga goli la kwanza leo kiukweli.
Anaweza kuwa ndio usajili bora wa msimu huu.
Nafikiri ni mapema kuzungumza.
Coutinho, hujasikika?
Anaweza kuwa ndio usajili bora wa msimu huu.
Kwa maoni yangu mimi nadhani ni mapema sana kusema ni anaweza kuwa usajili bora.
So far.
Hadi sasa kwa hizi mechi 5, yes, ni usajili bora wa msimu katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Sawa, kwa sababu tunawazungumzia Azam, Coutinho, nitakurudisha uweze kutoa maoni yako. Tumsikilize Sure Boy, mchezaji wa timu ya Azam na nahodha wa timu hiyo. Baada ya mchezo wao kumalizika, amezungumza kidogo kutokana na matokeo ambayo waliyapata.
Kwanza namshukuru Mungu kwa kuweza kupata pointi 3 na kuweza kuongeza ligi, kwa sababu msimu huu tuna jambo letu. Tumepotea sana, kwa msimu huu tunahitaji sana ubingwa.
Ya mechi nne za kwanza bila kuruhusu goli, leo mbili, ilikuwaje?
Si unajua mechi inakuwa ngumu, watu wanatukamia. Tumeshinda mechi 4 mfululizo, kwa watu wamekuja wakamia. Kwa wamepata 2, sisi tumepata 4. Tunamshukuru Mungu.
Na kawaida Azam FC imekuwa akifunga goli moja moja moja, leo manne yamekuja. Kuna kitu gani kilibadilika kwenye mentality yenu nyinyi labda na kwenye kutengeneza nafasi?
Mimi nadhani ukiangalia mechi zetu tunakosa sana nafasi. Mimi naona mwalimu amefanyia kazi, tumepata nafasi 4, tumepata nyingi, ila 4 zimeingia, tumshukuru Mungu.
Mechi ijayo na Mwadui hapa tarehe 15. Watu watarajie mbungi kama hili bila kujali matokeo, mbungi ile la uwanjani.
Sisi tuna jambo letu kama tulivyosema, kwa sisi tunataka 3. Yote atakayokuja mbele yetu sisi tunataka 3.
Sure Boy huyo mchezaji wa timu ya Azam akizungumza mara baada ya kumalizika, na hapo aliyekuwa anazungumza naye ni msemaji na afisa wa kitengo cha habari na mawasiliano wa timu ya Azam Zaka Zakazi, ambaye alizungumza na mchezaji huyo kwa ajili ya kuweza kusikia maoni yake kwa niaba ya wachezaji wenzake kile ambacho wamekipata hii leo, kubwa zaidi ikiwa ni matokeo ya alama 3 muhimu na wakijiandaa na mchezo dhidi ya Mwadui baada tu ya break ya kimataifa ya FIFA kumalizika wiki ambayo tunaianza kesho. Coutinho, nilikukatisha ukiwa unataka kutoa maoni yako, na tayari maoni yako kwenye mechi ambayo umeiona, lakini vile vile Azam ambao hawasemwi sana, lakini kuna kitu ambacho wanakitaka, na umemsikiliza Sure Boy anasema lengo msimu huu ni ubingwa.
Nadhani Azam itakiwa wao wanagombania ubingwa kila mwaka. Yaani alikutakiwa kuwa swali, yani alikutakiwa kuwa kitu ambacho tunakijadili, si ndio Njenge? Lakini ni wasifu, hawajaribu sana kikosi chao na wameongeza wachezaji ambao ni impact, yani wanaleta impact ya moja kwa moja unaiona. Kwa hiyo pengine ukiachana na ubora ambao Simba wanao mpaka sasa hivi, nadhani Azam wanaweza kawa na jambo msimu huu, na kama hawataondoa mguu Kwenye accelerator ya gari walilolipanda, nadhani wanaweza wakafanya vizuri sana msimu huu, na sitoshangaa kuona wakitoa ubingwa kabisa, kwa sababu timu wanayo ni nzuri, timu imesimama, timu iko imara. Nadhani ni wao kuendelea hapo walipo na tutaona na nini kinakuja mbeleni.
Sawa, huo ni mchezo wa Azam Jenge. Saa 10 pia mnyama alikuwa Jamhuri anakaribishwa na timu ya JKT Tanzania. JKT ameshindwa kufurukuta akiwa nyumbani, anaruhusu idadi ya goli 4. Kwa Simba unaweza usishangae sana, lakini mwendelezo wa washambuliaji wao umekuwa ni mwendelezo ambao ni chanya zaidi, hususan kwa maingizo yale ambayo kocha akianza nayo basi amekuwa anampa matokeo ambayo ni chanya kwa wachezaji wake.
Yes, na ushindani uliopo katika idara ya ushambuliaji ya Simba, idara ya kiungo na karibu katika maeneo yote, nafikiri kwa kiasi fulani umekuwa unasaidia sana katika kuwajenga wachezaji kuwa tayari kwa mapambano.
Anaweza kusababisha bao kwa sababu ameingia Daniel Lyanga, alikuwa bado yuko fresh, muda mwingi alikuwa nje anaangalia mwenendo mzima wa mchezo. Nilifikiri kwamba labda mwalimu Baresi angeweza kumfanya Daniel Lyanga aende pale kama striker nambari 1, walao kumfanya Joash Onyango na mwenzio Sergio Pascal Wawa, kwa sababu wamecheza dakika 45 za kwanza walikuwa wanakimbia na game ni tough, labda angetumia ule ufresh wake kwenda kuwasumbua pale katikati, lakini kamweka kule pembeni, kitu ambacho bado kinaonekana mbele ya goli la Simba hapana hatari yoyote kutokea kwa washambuliaji wa JKT Tanzania.
Kwa maana tulikuwa tunazungumza hapa wiki chache zilizopita namna ambavyo Meddie Kagere alikuwa anaonekana kama ni mtu ambaye hapewi kipaumbele sana kwenye kikosi cha Simba, lakini ukiangalia aina ya ile challenge ambayo alikumbana nayo ya kujikuta kwamba hawi chaguo la kwanza moja kwa moja kwenye kikosi, tafsiri yake ni kwamba alikuwa anatakiwa kuongeza nguvu yake katika mapambano, na nguvu hiyo sasa unakwenda kumuonesha mwalimu pale anapokupa muda.
Kwa hiyo sijui labda itokee dead ball kwa maana ya foul Simba akifanya kwenye eneo la mwisho JKT wapige wapo, lakini kwa move tu sio ni bao, na hisi inaweza ikawa ni 4 mtungi ama wakapata watu bao la mwisho, licha ya Chris kubaki peke yake kule mbele.
Na Kagere karibu katika kila mechi ambayo amepewa nafasi amekuwa akifunga. Vivyo hivyo kwa mtu kama Chris Mugalu, mechi mbili nafikiri tulimshuhudia akiwa ni mchezaji anayeingia akitokea benchi ana score. Leo amepewa nafasi ya kuanza, anafunga.
Oscar Urasa. Tafakari kidogo.
Nadhani ni aina ya ushindani ambao katika kikosi chao kwa kiasi fulani unaweza kuwasaidia sana kuwafanya waweze kuwa bora zaidi pengine katika msimu huu kuliko hata vile ambavyo ilikuwa msimu uliopita.
Ya, ni kweli ni mapema mno, siku 37 tayari. Zlatko ana nafasi katika timu ya Yanga, lakini niseme tu kiufundi wanaweza akajiweka kwenye mazingira magumu mno, kwa sababu swala la kumpa kandarasi coach na hasa kwenye level ya ligi ya nchi kwa timu kubwa alitakii kuja kwa ajali ama kwa bahati mbaya ama kwa passion, linatakiwa kuja kwa ufuatiliaji wa muda mrefu sana.
Karibu katika kila nafasi uwanjani ukitazama Simba kuna mchezaji zaidi ya mmoja, na aliyepo benchi na aliye uwanjani, unaona kwamba aliye benchi ana uwezo wa kumchallenge kiukweli yule ambaye anaanza katika kikosi cha kwanza. Kwa hiyo ukiangalia na kwa mechi ya leo namna ilivyokuwa, ni dhahiri kabisa Simba wali dominate mchezo katika kila engo.
Wale scouts wanapokuwa wanatafuta wachezaji, the same applies kwenye kutafuta walimu. Lazima kuwa kuna kitu kinaitwa tactical spying, yani unafuatilia mwalimu kwa rekodi zake, lakini rekodi ni swala jingine.
Dakika 10 za kwanza nadhani ndizo ambazo walizitumia kuwatoa kabisa mchezoni Ruvu
Akija nyumbani,
JKT.
JKT Tanzania, kwa sababu walianza kwa kuwafunga magoli mawili ya mapema, na mara nyingi tunafahamu katika football mara nyingi dakika takriban 10 za kwanza mara nyingi zinakuwa ni dakika za wachezaji kuingia mchezoni taratibu, lakini mnaanza tu dakika 10 za kwanza mtu tayari kashakufunga magoli mawili.
mazingira ni rafiki kiwango gani, ili mwalimu aweze kufanya kazi. Tuachie wananchi, wendo wamekuwa na mipango mipana mirefu, watakuwa na namna gani ya kukava gap ya mwalimu, lakini na wasiwasi wanaweza wakawa na struggle zaidi ama wakasuffocate endapo mwalimu akaja na msimamo na weledi wa kazi yake, inawezekana ni ngumu sana Yanga kuwa amepata chaguo sahihi kwa muda mfupi.
Katika hali ya kawaida huwa inakuwa ngumu sana kuweza kurejea na kukaa kwenye shape nzuri ya kuweza kuendelea kushindana na labda na
Oscar Urasa.
Jiji la Dodoma, mnyama Simba akichomoza na ushindi mnono wa magoli 4-0 dhidi ya JKT Tanzania.
kusawazisha, na hasa kwa uzito wa timu ya Simba ukikompea na JKT Tanzania namna ilivyo. Kwa hiyo wamepata ushindi JKT Tanzania, hali ni mbaya kwao kwa maana magoli 14 sasa wamesharuhusu katika hii michezo michache tu ya kwanza, sio hali nzuri kusema ukweli.
Pasina shaka, pasina wasiwasi, pasina kuuliza, Simba anakamata usukani alama 13 sawa na Yanga Afrika.
Na pengine tunaweza tukashuhudia kwamba kocha ameanza kwenda kule ambako mashabiki walikuwa wanakutaka, kwamba unaanzisha washambuliaji wawili na wote wanakupa matokeo, licha ya kwamba kile ambacho alikuwa anaamini kocha kwa siku za mwanzoni, kuanzisha wote wawili na kupata idadi ya magoli ambayo wameipata leo, tutarajie kuona pia mwendelezo huu huu wa kupata magoli zaidi kwa timu ya Simba.
Tofauti ni idadi ya magoli ya kufunga na kufungwa. Hii ni dozi ya pili, Simba anatoa goli 4 wakimuwasha Biashara United. Safari hii ni JKT Tanzania, lakini pia Gwambina tayari alioga goli 3. Ni mtaji mzuri wa magoli ya kufungwa unaofanya Simba kutakata kileleni kabla ya mechi ya baadaye ya Kagera dhidi ya Azam pale Chamazi.
Kila nikiwatazama Simba nadhani kocha amekuwa flexible sana.
Asante sana Oscar Urasa. Ligi inatafsiriwa na mambo mengi, lakini ligi maana yake unajitahidi kupata alama 3, lakini kama inawezekana basi pata mabao ya kutosha, na hasa mpinzani wako akikubali kufungwa, piga nyingi tu.
Yes. Kwa maana ya kuwa flexible ni kwamba ana approach kila mchezo kwa staili tofauti, na amekuwa na kikosi ambacho yeye, unajua ule uti wa mgongo tunasema, kikosi chao kimekuwa kina uti wa mgongo mzuri sana ambayo haubadiliki badiliki.
Huwa kuna ile lugha ya kusema kwamba lazima kuheshimiana.
Anzie eneo la kiungo, kuna mabeki ambao hawakosekani ndani ya mechi, si ndio?
Tunaheshimiana, lakini kila mmoja anakuja na mpango kazi wake, anakuja na game plan yake, wachezaji wanakwenda kufanya management kule kiwanjani.
Mtu kama Chama, wanaobadilika ni wachezaji unakuta wawili ama watatu kwa kila mchezo.
Kwa hiyo idadi ya mabao 4 inamweka salama Simba, lakini kubwa ni kwamba watu wanaangalia ukali wa idara ya ushambuliaji na ukali wa safu ya katikati ambayo mara nyingi inaisaidia sana striking force iweze kupata huduma nzuri na kutumia huduma ile toka eneo la katikati pata mabao.
Kwa hiyo ukiangalia katika picha hiyo unaona kabisa kwamba Simba kwanza tuwapongeze kwanza, wana kikosi kizuri sana na kikosi chao kinawapa flexibility ya wao kuweza kufanya chochote wanachokitaka, kwa maana ya kuamua rotation ya kikosi. Kwa mara kadhaa umeona mara anaanza Mzamiru, si ndio? Leo ameanza Bwalya mwenyewe pamoja na Mkude pamoja na Chama.
Kwa ujumla wake mechi haikuwa mbaya, licha ya JKT kuanza wameshake wakiwa wanapiga mipira mirefu, kitu ambacho kimekuwa ni faida kwa Simba ambao wameonekana kama vile wanacheza uwanja wa nyumbani na wamecheza muda wote wakiwa wametulia.
Kwa hiyo ukiangalia katika picha hiyo unaona kabisa kwamba Simba wana luxury ya kuwa na mchezaji zaidi ya mmoja, na pamoja na hilo wana pia luxury nyingine ya kuwa na kikosi imara.
Kazi nzuri iliyofanya strikers wa Simba ambao kwa nature ni strikers, Meddie Kagere na mwenzie Chris Mgaru, imeonyesha kumpa wigo mpana mwalimu pale atakapoamua kubadilisha system ya kucheza ama formation of play, akiwatumia strikers wawili inawezekana.
Ndio kama ulivyokuwa unasema mwanzo kwamba kwenye kila nafasi wana walau mchezaji mmoja bench ambaye anastahili kabisa kuanza kwenye kikosi. Kwa hiyo nadhani ndio luxury alionayo Sven, na nadhani ndicho ambacho anakitumia.
Mwisho hapa amerudi kwenye ile traditional system ya Simba ya kutumia striker mmoja ambayo mara kadhaa mwalimu amekuwa akitetea sana.
Na bahati nzuri ukiwa na kikosi kama cha Simba, maana yake pia una luxury ya hao wachezaji kuwa wachezaji wana uchu wa kutaka kufanya makubwa ili apate namba yake.
Bado Chris Mgaru amesimama akiwa amezungukwa na viungo wengi.
Kwa hiyo kila anapoingia ndani ya
JKT Tanzania wakajilaum kwa kushindwa ku Huo ndio uwezo wao wa kiwango cha juu na hasa kwenye mechi.
Lazima ajihakikishie kwamba yeye ni mchezaji muhimu kikosini.
Sababu angalia mifano ya mtu kama Bernard Morrison ambaye anaonekana mechi za karibuni nyingi anaanzia benchi, wachezaji kama Hassan Dilunga amefanya kazi kubwa sana msimu uliopita, lakini bado anatakiwa kupambana sana ili kujihakikishia nafasi ya kuendelea kucheza kikosini.
Otherwise ligi ni mapema, raundi 5, JKT wana nafasi ya kujiuliza, na wale wote wanaoshinda bado unaweza ukaona hawa na alama 13, watu wana alama 4, alama 1. Yeyote yule kulingana na atakavyojipanga vizuri kwa ajili ya mechi inayofuata anaweza kupata matokeo Oscar Urasa, lakini bado ligi ni mapema, tunatarajia kuona matokeo ya tofauti tofauti kadiri jinsi ligi inavyozidi kukua na kukomaa msimu wa 2021 Oscar Urasa.
Nadhani zote ni ishara njema sana kwa Simba, na nadhani inaungana na Coutinho, credit nyingi sana kwa mwalimu, kwa sababu wakati mwingine sio tu kuwa na wachezaji bora inaweza ikakufanya uweze kupata kilicho bora kutoka kwa hao wachezaji. Unaweza ukawa na watu bora lakini ukashindwa namna ya kuwapangilia ili uweze kupata ubora wa kila mmoja, lakini inaonekana sasa dhahiri Sven amemudu kupata ubora wa sehemu kubwa ya wachezaji wa kikosi cha Simba, hasa ukiangalia idara ya kiungo na idara ya ushambuliaji, sehemu ambazo mara kadhaa tunaona kuna mabadiliko madogo huwa yanatokea, na bado pamoja na hayo mabadiliko unaona kwamba bado ubora unaupata kwa maana ya ule mpira ambao Simba wamezoea kucheza wa kucheza pasi fupi fupi nyingi bado unauona vile vile, lakini bado vile vile matokeo pia yanapatikana uwanjani tena kwa idadi nzuri ya magoli. Kwa hiyo nadhani credit nyingi sana kwa Sven, pamoja na kwamba pia kukosolewa kumekuwa kupo kwa upande wake.
Unajua shida ya mpira, shida ya mpira ni kwamba soka ni kitu cha ajabu sana. Na ni kitu cha ajabu kwa maana ya kwamba sio kila ambacho unakifikiria ndicho huwa, na sio kila ambacho unakiona ndicho huwa sicho. Kwa hiyo nadhani kwa Simba ni wao, jambo la msingi ni kuendelea kucheza tu. Waendelee kucheza, waendelee kuwa na kiwango chao. Ku expect kuweza kutabiri kwamba wanaweza wakaanguka ni jambo gumu, lakini unajua hatujui kuna majeraha ya wachezaji, sio? Kwa hiyo uwezo kama mtabiri kwa kusema kwamba wataendelea kuwa na kiwango hiki mpaka mwisho. Sometimes pia, na pia ukumbuke pia Simba wamecheza zaidi ya misimu mitatu mfululizo wakiwa na kiwango bora sana, na hatujui mashindano ya kimataifa ya kikikin priority zao zitabadilikaje. Hivyo navyo ni vitu vya msingi vya kutizama, lakini so far so good, una kikosi imara sana, kikosi bora sana ambacho ukioni kwa namna yoyote ile kikienda kuanguka kama ambavyo Prisca ameuliza. Kwa nadhani kikosi chao ni kizuri sana.